Kunao wengine labda wakipata wanafanya mambo ya nini, wakipata mbolea badala ya kwenda kutumia mambo ya kilimo kuweka kwa mashamba, wanaanza tena kukua nini, brokers, wanaanza kwenda kuuza wale. Tafadhali tujadhari kabisa. Hii mbolea ni ya kufanya wewe mkulima kutumia ili upate mazao ambayo ni sawa sawa.
Najua counties mingi wamekuwa wakilia kwa sababu ya issue ya to do with fertilizer, kwa sababu ya kupata fertilizer kidogo, lakini sisi kama Narok County, ingawa ni kidogo, lakini tunasema tuko afadhali kuliko wengine. Tumekuwa tukireceive fertilizer na ninajua kwamba consumption ama uptake ya fertilizer ama demand ya fertilizer katika kaunti yetu ya Narok iko juu sana. Nimekuwa hapa last week, tumekuwa tukiongea na manager wa hapa kila mara, na fertilizer ikikufika hapa hata huwa ingii kwa store. Inakuja kama magari ya farmers wetu zinasimama tayari kuchukua. Inaonyesha kwamba yenye tunapata hata kama tuko mbele bado haijatutosha.
Tungependa pia mbegu ikuje kwa cereal board. Tuwe tunachukua mbolea na tunachukua mbegu hapa, na tunajua hiyo mbegu ikichukuliwa hapa itakuwa certified seeds, sababu hakutakuwa na ukora. Wakati mwingine tumesikia huko Bomet, wapi wapi wapi, watu wanachanganya mbegu, na hiyo inatuharibia mazao yetu.
Kisha ya kwamba ununue mbegu kwa mahali imesajiliwa kama Kenya Seed ama Agrovets ambazo zinajulikana, kwa sababu ukinunua fertilizer mzuri na utumie mbegu duni utafaidika.